Sawa, niko na mzee wangu MzeeChilo. Shikamoo mzee.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Nashukuru.
Sawa, ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kwenye uzinduzi wa kitabu hiki cha Miss Tanzania. So far tukio hili kwako limekaaje?
Nakuwa mgumu kuzungumza sababu hata hicho kitabu mwenyewe sijakisoma. Sema nachukulia generally kwamba inazungumzia kuhusu Miss Tanzania. Yeah.
Kwa sasa ukiangalia mwamko wa Tanzania kwenye kusoma vitabu kwa upande wako unauonaje?
Bado sana. Utamaduni wetu tulikuwa nao zamani sisi. Mpaka tulikuwa tukikwenda kujiandikisha kwenye library na kadhalika, lakini sasa hivi bado sana. Na hii teknoloji mpya ndio inatusumbua, sababu mtu anaona anaweza kuona kitu kwenye ganja cha mkono wake, kwa hiyo hana haja ya kutafuta kitabu akae asome. Ndio
Waandishi wa vitabu Tanzania ni kuhesabu, tofauti na wasanii wa filamu ni wengi sana, wasanii wa muziki ni wengi sana. Unafikiri shida iko wapi?
shida ni teknoloji, kwa sababu kushaanza kuwa na watu wavivu wa kusoma vitabu, kwa hata wale wenye kuandika na kuchapisha pia na wao pia wanaona uvivu. Kwa hiyo inakuwa na jambo lenyewe linakwenda chini badala ya kupanda juu.
Cha mwisho, ushirikiano kati ya waandishi wa vitabu na wasanii wa maigizo. Maana naelewa pia ili movie iwe nzuri iwe na story nzuri. Ukoje ushirikiano kati ya waandishi wa vitabu na wasanii nyinyi?
Bado kwanza, kwa sababu kila mmoja hajaona umuhimu wa sehemu aliyokuwa nayo, kwa sababu hata uandishi wa vitabu utakuta ni wale waandishi wa zamani kina Adam Shafi ambao wamejitolea mhanga. Na upande wa pili ni kwamba upande wa sanaa pia hawajajua bado umuhimu wa uandishi wa vitabu ambao ndio unakwenda katika uandishi wa muswada, script na kadhalika. Mimi nakumbuka nimewahi kushiriki kwenye movie na kwenye sinema inayoitwa Simu ya Kifo ambayo tulifanyia Tabora baada ya kitabu hicho kilichokuwa kimeandikwa cha Simu ya Kifo. Yeah.
Sawa, labda cha mwisho kwa Watanzania hasa kuhusu masuala ya usomaji wa vitabu nawaambia nini?
Turudini katika utamaduni wa kusoma vitabu. Elimu kubwa sana ipo katika kitabu. Na ni burudani kubwa sana unaposoma kitabu, sababu unajiona kama wewe uko ndani ya hicho kitu. Yeah.
Sawa mzee, asante.
Asante sana.